Mimi nikamuuliza yule bwana, wewe umemuulia nini yule mtu?
Mm.
Akadai wewe yule alikuwa anatutizama sana, mimi muona kashika kiuno, kajua anatoa, ndo maana nikambabua.
Mm.
Unaelewa bwana?
Mhm, twende kazi.
Sasa kwa tunafanya yale mambo sana, umeona bwana.
Mm. Mm.
Na mpaka siku moja tulimwibia mtu, tunatoka tu na yule mtu mwenyewe gangster hajakubali, akawa anatukimbiza.
Mm. Mm. Mm.
Katika kutukimbiza sisi tukaingia gorofani ndani. Yeye kumbe tunaingia gorofani ndani,
Anawaona.
tukatuona kumbe hawa wanakaa gorofa hili, subiri mimi nitawajia hawa. Umeona?
Mhm.
Kumbe mle mnakaa mimi tu. Basi yule bwana hajatuchelewesha, kaja sasa na wenzie siku ya pili, kuja na wenzie, kaja kama saa moja moja au kuja na sisi wote wale mabwana wanakuja kumtembelea chumo mle ndani kama watu wanane tu
Mm. Mm.
tumekaa, mara ngong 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 ngong. Mimi namwambia mtu mmoja marehemu Chivatoni, makibidi nikaa mlangoni, kama ungepiga risasi ungenipiga mimi bwana. Mimi hodi hiyo sielewi, amna kufungua mlango. Chivatoni ananiambia mimi, uchenjaji na bwana wewe, hamna kufungua mlango ni watu sio tutuambia nini? Nikamwambia wewe ufungue mlango akiwa polisi hao, utaongea nao nini? Kani sisi tuna silaha, silaha zote zishafichwa chini huko. Wewe vipi Chanjaji? Wewe mbona ukishavuta madawa yako unakuwa upendi pendi nani? Hujui mtu labda kaitadili huyo. Nikamwambia sio ugongaji huo. Yeye asikii. Akamwambia Yesu, sikiliza, mimi sifungue huo mlango. Nikatoka mimi nikaenda dirishani. Lakini fleti ya 11 huko. Nikaenda dirishani nikamwambia wewe unaung'ang'ania ama kufungua, wewe fungua, mimi mgonjwa. Sema askari watakutudunda hapa, ukaanza na mimi. Mimi nikakuwa hatari bure hapa. Sio mimi nakuaga silaha yangu kufunua hivi unione.
Mm, basi
Basi. Kumbe yale yale naongea mimi ni watu wanne. Kuja pale yule kufungua wameingia ndani. Basi walivyoingia tu umeanza na yeye yule yule. Yesu ndo kafungulia, kasimama ya kichwa chali. Mimi sasa nikawa nimeganda hivi sasa kama ulivyoganda wewe. Kaona ehe, tena nina kokteli mdomoni. Sema ehe, kumekucha sasa. Kimuona sasa nilimwambia mimi. Kapigwa mwingine. Kapigwa mwingine. Nikaona sasa na watatu tayari washapigwa.
watatu hao
Kuna mtu mmoja alikuwa kalala. Sasa yule katika ile mishindo ya risasi kaamka akakaa hivi. Anashangaa sasa kutoka usingizini. Anaona watu wamelala chini pale. Akasema Jesus. Huyo mgana leo akasema Jesus. Yule jamaa akamwekea bunduki hivi nyuma. Mimi naona ile picha yote nimeganda.
wako dirishani kule.
Mimi niko kule dirishani kule nimekaa hivi.
Mm.
Bwana, basi yule mshikaji apinduke hivi angalie nini, basi kampiga jicho. Bwana alipapalika. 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 Sasa mimi taa yangu nilikuwa nimeweka kwa ukutani, kaenda kapiga paka katika ile taa. Jicho si unajua mtu akutia kina ni kidole tu kutogovuga inavyouma ndio mtu atie risasi hapo na bwaje.
Balaa.
Vunja hadi ile taa ile mbengele mbengele, kaja kaniangukia mimi. Mimi sasa nimeganda. Mwenyezi Mungu ananiambiaje? Wewe lala chini, kutoka na taa ishazimika. Anaambia lala chini. Mimi nimeganda, lala chini wewe mbwa. Ikabidi mimi nilale sasa. Lakini katika kulala yule jamaa aliko juu, yuko juu yangu, alafu yeye pisi la mtu.
Yuko juu yako. Mm.
Unanielewa? Alafu mimi nimevaa kisingilendi cheupe. Kwa hiyo risasi ile imetokea huku. Ile damu ile yote ikawa inalowesha mimi sasa. Unaona? Wakapigwa wale wengine wale wote bwa bwa. Umeona bwana, wakasema wakasha simu namulika. Bwana wote tushawaua.
Shawaua.
Tushawaua. Wabonge stumbu hawa wanaongea kilugha cha kwao.
Mm.
Maana yake wote hawa tushawaua.
Shawaua.
Hao wanatoka.
Mm.
Sasa katika lile gorofa milio watu waliisikia, lakini ilikuwa siku ya nini? Krismasi imepita kama juzi hivi. Watu bado wanapiga zile fataki, watu wanajua zile fataki, kumbe watu ndani tunauawa huko.
Mm. Pataki.
Basi katika wale watu wanane wale nimepona mimi, kapona na mtu mwingine, lakini huyo mtu aliopona anaitwa Unity, kawa kilema mpaka leo. Leo alimpiga risasi ya kichwa, ile risasi sijui ikapenya penya vipi ikatokea huku zali zake. Unaona, sema imeenda imekata mshipa mkubwa, unaona, kaparalyze sasa, anajikojolea anajinyea, yaani hichi akifanyi kazi, inabidi anatembea na wheelchair.
Mm.
Akatibiwa miaka 4
Hajapona.
hajapona. Afu yule bwana alikuwa kaua debeni huko, kakimbilia huko, anatafutwa, ushanielewa ke?
Mm.
Na anaumia, aliacha gari yake Jeta, watu walichukua wakauza ile. Sasa walivyomuona katoka, wakajua hii itakuwa balaa, huyu tumuitie tumlengesheni tu bwana, ule mtu aloua nini nini yupo.
Mm.
Kabidi wazee wamekuja kama wote kumwangalia mtu mwenye kilema, wakamchukua kumpeleka mahakamani, hakimu akamfunga miaka 15.
Mm.
Kamuonea huruma tu, kashakuwa kiwete, unaona bwana, akamfunga miaka 15. Inaona kashatoka sasa hivi juzi juzi hapo. Unanielewa?
Mhm.
Watu sasa wanasemaje?
Mm.
Ah, yule mwanga.
Wewe yani
Mimi ndo mwanga.
mwanga ule anerizi ule au kidonda kipone kwa sababu ya hiyo tu.
Unaona wenzie wote wanaongea, kila mtu anaongea lake. Maana wanakwenda kwa sana waua wenzangu na dhulumu hela, sasa hivi wananiita bwana yule mwanga, muone amekufa watu wote kapona yeye, yule mtu mmoja hatari yule.
Mm. Mm.
Ona bwana, kumbe mimi
Sio kabisa mambo hajui.
sio kabisa.
Mm.
Muona bwana, kikidonda jinsi kilivyonitesa nataka hata kufa,
Mm.
lakini naona kujua hapa vigumu, mimi nitakufa tu kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Rehema za Mungu yani. Aha.
Unaona bwana,
Mhm.
hapo mimi bado nakula vitu vyangu tu, nakula vitu vyangu tu, napemesa tu, pemesa tu.
Mm. Unapemesa. Mm.
Muona natoka pale naenda miji mingine, muona bwana, tunaenda kufanya mambo yetu haya.
Mm. Mhm. Mm.
Kutokana nishakuwa mgonjwa, nani atanitibia?
Mm.
Inabidi niibe nijitibie, na vile vile lazima nipate unga.
Mm. Mm.
Maana ndio ishakuwa dili yangu tena hiyo.
Mm.
Manake sitembei na mwanamke, sichezi disco.
Mm.
Una utumbo nje utacheza disco?
Au cheze.
Mtu anavurukaruka sana kutonisha.
Mm.
Au utaenda kumtaka mchumba wakati kuna utumbo nje?
Ma
Inawezekana vitu hivyo?
haiwezekani.
Haiwezekani. Kwa hiyo mimi tena kama mchumba wangu ule unga sasa, ule unga sasa nauvuta kuliko kipindi kile sasa.
Unga tu yani.
Yaani na utafuna tuseme na maana over tena hiyo.
Unaogelea yani.
Naogelea, nimekuwa mdogo mdogo. Na ugonga ile mbaya. Unaona? Sasa kakangu akaona hata huyo ngojea kinua gari mpya tu. Ananikamatisha. Ananipeleka jela. Gari anachukua anauza. Alafu vile vile anajua huyu ndo atapona mawazo yake.
Ukaenda jela.
Nikienda jela. Kumbe mimi siponi. Alafu mimi vile vile naleta balaa zingine kule kwa mahakimu, kwa nini? Napewa bondi natoka. Ona na sadaha huyu jamaa simpati huyu. Wake ule unga anapokuwa anavuta na yeye swala tano. Yeye namuuma. Anaona da unga anavuta huu utamuua. Sio nishakuwa mpaka mdogo mdogo. Alafu unga South Africa mkali sana unajua?
Na chakachui kama bongo.
Na hawachakachui wale watu. Alafu unga kule unaingia mwingi. Shauri wale CD madila maini wale bwana wazungu wale. Wale madila maini unajua. Alafu pale Mozambiki kwa karibuni vile vile. Na wenyewe wana mapoti mapoti, kwa hiyo unga unaingia kwa wingi tu pale. Unaona bwana kuna Nigeria pale, yani unga ni mkali sana. Unaona? Ndio maana unakuta wateja kule wengi wanakufa. Shauri mteja kule akitoka jela tu damu safi. Akichukua tu pinchi mbili sio katika shindano akijishutu juu anakufa.
Sasa kaka sasa anasema nitamfanyaje huyu?
Huyo nitamfanyaje huyo? Unaona? Nikaendaenda siku hiyo sasa. Na yakanyaga sasa. Tumekwenda tumemvamia mtu, lakini mtu mwenyewe ni dokta. Si hatujui. Lakini yule ni dokta kutoka Muhindi, lakini kaja pale kikazi, anaishi England. Unaelewa bwana? Sasa tushamfanyia mambo mabaya. Tunaondoka. Tunakutana na gari la polisi. Unaelewa? Yaani tu katika hiyo njia tuliyopita hiyo. Tunakutana na nini?
Ya polisi.
Magari ya polisi, sio gari, magari. Yako kama control sasa pale kila gari inasachiwa. Unaelewa bwana? Sasa sisi tukaona tushatimba. Fanyaje? Geuza ndinga hiyo. Ikabidi geuzwe ndinga. Tunatoka Baruti sasa tunarudi. Wazee kuona tukaona hata watu tunawatakaga ndo wale. Au kama wanapindua wanakimbia. Wana sisi sasa. Wa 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 wa. Wa.